Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, ninakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumsifu Yesu Kristu. Asalamu alaikum. Upo nami Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Karibu ili tuweze kushirikishana habari njema kwa siku hii ya leo. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media, tunaungana na wanajimbo la Njombe kumwimbia Mwenyezi Mungu utenzi wa sifa na shukurani kwa makuu yake baada ya kumteua askofu wa jimbo hilo kufuatia nafasi iliyokuwa wazi baada ya kufariki dunia Askofu Alfred Maruma. Na kwa ujumla sasa sote tunashuhudia ukuu wake Mwenyezi Mungu. Hivyo basi tushiriki sote katika kupata taarifa hii njema kutoka Vatikani, ambapo ilikuwa ni Alhamisi ya tarehe 19 Oktoba mwaka 2023, ambapo Baba Mtakatifu Francisco amemteua Padre Eusebio Samuel Kyando kuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Njombe, Tanzania. Askofu mpya Eusebio Samuel Kyando alizaliwa Machi 7, 1964 huko Njombe. Baada ya majiundo yake ya seminari ndogo ya Mtakatifu Kizito Mafinga, jimbo la Iringa, aliendelea na falsafa na taalimungu katika seminari kuu ya Mtakatifu Augustine Peramiho Songea, na alipewa daraja la upadre mnamo Juni 19 mwaka 1996 kuwa kuhani wa jimbo la Iringa nchini Tanzania. Hadi uteuzi wake alikuwa ni mjumbe wa kamati ya fedha na maendeleo na mwakilishi wa kuteuliwa kama msimamizi wa kitume wa jimbo Katoliki la Njombe, Tanzania. Nyadhifa mbalimbali. Katika maisha yake ya utume alishika nyadhifa kadhaa na masomo, akiwa ameshawahi kuwa paroko msaidizi wa Matamba, mratibu wa jumuiya ya vijana Uvikanjo na mwalimu wa dini katika shule ya sekondari Itamba mwaka 1996 hadi mwaka 1997. Amewahi pia kuwa paroko msaidizi wa Mlangali, mratibu wa parokia ya Uvikanjo na TYCS na mwalimu wa dini na maarifa ya Biblia katika shule ya sekondari Ulaiasi kwa mwaka 1997 hadi mwaka 1999. Amewahi kuwa mwalimu na mkufunzi katika seminari ndogo ya Mtakatifu Joseph Kilocha mwaka 1999. Stashahada ya juu ya uhasibu na fedha kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Tanzania Sauti mwaka 1999 hadi mwaka 2002. Msaidizi wa mafunzo katika idara ya uhasibu na fedha katika Sauti Mwanza na mshauri wa kitaalamu wa ofisi ya uhasibu ya Chuo Kikuu mwaka 2004. Mwalimu wa uhasibu wa kitaalamu katika Chuo Kikuu cha Tasmania nchini Australia. Paroko msaidizi wa parokia ya Kikatoliki ya Saint Bay na Tarona na aliyehusika na huduma ya kichungaji ya wahamiaji wa Kiafrika katika jimbo kuu la Hobart, Australia mwaka 2005 hadi mwaka 2006. Msaidizi na mwalimu Sauti Mwanza, mwalimu wa utawala wa biashara katika Chuo Kikuu cha Kikatoliki cha Moyo Mtakatifu huko Milano, mhasibu wa umma aliyethibitishwa CPAT, Bodi ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu Tanzania kwa mwaka 2007 na mwaka 2011. Mhasibu Mkuu Jimbo la Njombe mwaka 2011. Afisa fedha na ofisi ya mrengo wa hazina katika Benki ya Biashara ya Mkombozi inayosimamiwa pamoja na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC mwaka 2012 hadi mwaka 2015. Masomo ya shahada ya uzamivu katika utawala wa biashara katika Chuo Kikuu cha Kikatoliki cha Afrika Mashariki CUEA mjini Nairobi, Kenya kwa mwaka 2015 hadi mwaka 2021. Hadi kuteuliwa kwake alikuwa mwakilishi na msimamizi wa kitume tangu mwaka 2021. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, hii ni habari njema kwa wanajimbo la Njombe na taifa la Mungu kwa ujumla, kuendelea kumwimbia Mwenyezi Mungu tenzi wa sifa kwa makuu yake ambayo anaendelea kuwashuhudisha wana jimbo la Njombe. Niendelee kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Kumbuka ulikuwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Ninakushukuru, asante na kwaheri.